Lord, you give me a voice for worship.
Tuombe. Heavenly Father, in the name of Jesus, we thank you for this great time that you've given us, this great opportunity that you've given us to hear your word. As we hear your word, my Father, may you use your servant for the glory and honor of your name. In Jesus' name we pray. Amen.
Yeah, I want to take this opportunity to invite you to our Bible study
Ningependa kuchukua fursa hii ili nikukaribishe katika mafundisho yetu ya Biblia jioni ya leo.
this evening. I know God who is with us will minister to each one of you.
Ninajua Mungu ambaye yu pamoja nasi atatuhudumia sote,
And we believe that God will do his work in our lives.
na tunaamini ya kwamba Mungu atafanya kazi yake maishani mwetu.
I want to bring a teaching on God's plan to increase, it's God's plan to increase us in all areas of our lives.
Ningependa kuleta ujumbe juu ya mpango wa Mungu wa kutuongezea katika sehemu zote za maisha yetu.
You can turn in our Bibles in Proverbs chapter 14, verse 4.
Waweza tukafungua Biblia zetu wa Mithali 14 mstari wa 4.
The Bible reads, "Where no oxen are, the crib is clean, but much increase is by the strength of the ox."
Biblia inasoma, inasema, Nitasoma kwa Kiswahili. Mithali 14 mstari wa 4. Zizi ni safi ambapo hapana ng'ombe, bali nguvu za ng'ombe zaleta faida nyingi.
Now, this scripture has got many revelations,
Sasa mstari huu una mafunuo mengi,
but I want to bring it the way God has revealed it to me.
lakini ningependa kuileta jinsi ambavyo Mungu ameifunua kwangu.
When a farmer has no oxen for plowing, the manger or the crib for the animals is always empty.
Wakati ambapo mkulima hana wale ng'ombe wa kulima, basi zizi ni tupu.
Now, when we talk of the manger, we talk a place where the food of the oxen or the cows is kept.
Tunapoongea kuhusu zizi, tunaongea kuhusu mahali ambapo chakula cha mifugo kinawekwa.
So if a farmer will increase in his life, he must have oxen.
Kwa hivyo kama mkulima ataongezeka na ataendelea katika maisha yake, lazima awe na ng'ombe.
And if he doesn't have,
Na kama hana,
then you find the crib will be empty.
basi utapata ya kwamba zizi lake ni tupu.
He will not be bringing food
Hata kuwa analeta chakula
to lay on the crib where the animals can feed.
ili kuweka kwenye mnada ambao ng'ombe wanakulia.
Now there's something here that God is teaching us.
Kuna jambo hapa ambalo Mungu anatufunulia ama anatusomesha.
That God has connected our increase to the people we connect to.
Mungu ameunganisha kuongezeka kwetu na watu ambao tunashirikiana nao.
God desires to increase each one of us.
Mungu anatamani kuongezea na kupanua kila mmoja wetu.
And for him to accomplish his purpose, he has to connect you with someone else.
Na ndiposa ili atimizie ama afikie malengo yake, lazima akuunganishe na mtu.
Your destiny, my destiny, is connect to someone else.
Hatima yako, hatima yangu zimeunganishwa na mtu fulani.
So you find there is the need of me as a person or you as a person to connect to other people.
Kwa hivyo unapata ya kwamba kuna haja na kuna sababu nzuri yako na mimi kuunganika na watu.
When our lives are empty of people, we become useless.
Wakati maisha yetu ni tupu, hayana watu ndani, basi tunakuwa hatuna matumaini.
Why do I say that?
Kwa nini nasema hivi?
Because the things we need in this life,
Kwa maana vile vitu ambavyo tunavihitaji katika maisha haya
God has already provided them.
tayari Mungu ameshavipeana,
He has laid them in the hands of other people.
ameviweka katika mikono ya watu wengine,
And God would like to bring them even or to transfer them into your hands.
na Mungu angependa kuzihamisha na aviweke katika mikono yako.
So you find when you connect those people,
Kwa hivyo unapata ya kwamba unapounganika na hawa watu,
then you find your increase will be there.
basi utapata ya kwamba kuinuliwa ama kupanuliwa kwako basi kupo.
When we talk of oxen,
Tunapoongea juu ya ng'ombe hawa na tunapoongea juu ya zizi,
and when we talk of the manger, it's a dirty place.
Ni mahali pachafu,
But that's where the animals feed from.
lakini hapo ndipo ng'ombe ama mifugo hupata chakula chao.
And we have read in the scripture,
Tumesoma katika maandiko,
but much increase is by the strength of the ox.
bali nguvu za ng'ombe zaleta faida nyingi.
So the increase is brought about by those animals which are dirty.
Kwa hivyo kule kuongezeka ama hiyo faida inatokana na hao ng'ombe ambao ni wachafu.
So you find the people we are connecting,
Kwa hivyo unapata watu ambao tunaunganika na wao
they are people with very many problems.
ni watu ambao wana shida nyingi,
It's like the dung of those oxen.
ni kama kile kinyesi cha hao ng'ombe.
But if the farmer will increase, he has to have them.
Lakini kama itafikia wakati mkulima aongezeke ama apanuliwe, lazima awe na hao ng'ombe.
If your life is going to increase,
Kama maisha yako yataongezeka,
you must see the need of connecting those people with so many problems.
lazima uone umuhimu wa kuunganishwa na hao watu ambao wana shida nyingi.
The increase of the farmer is in the strength of the ox.
Kuongezeka kwa mkulima kuko katika nguvu za ng'ombe.
So the farmer will not dwell with the dung or with the dirt, but you look at what is coming from the ox.
Kwa hivyo mkulima hata kazia macho ule uchafu ulioko katika kinyesi, lakini ataangalia wale ng'ombe.
So when we are dealing and saying we get connected with other people,
Kwa hivyo wakati tunasema ya kwamba lazima tukue tumeunganika na watu wengine,
we must pray God's grace, because every person has a problem.
lazima tuombe neema ya Mungu, kwa maana kila mtu ana shida zake.
None is perfect.
Hakuna mtu ambaye ni mnyofu.
So you find I have my problems, of your problems,
Kwa hivyo unapata ya kwamba mimi nina shida zangu, wewe una shida zako,
but we need to connect with one another.
lakini tunahitajika kuunganika mmoja kwa mwingine,
We overlook those problems and those weaknesses,
na tunavumba macho na tunaacha kuangalia hayo maudhaifu na hizo shida,
and then we fix our eyes on the product of our connection.
na baadaye tunakazia macho yale matokeo mema yanayotokana na kuunganika na kushirikiana kwetu.
That's why we have said here a statement that when our lives are empty of people, we become useless.
Ndio sababu hapa tumesema niko na sehemu ama kipengee kinachosema ya kwamba wakati maisha yetu ni tupu, hayana watu ndani yake, basi sisi ni bure.
So the more you increase people in your life, the more you increase.
Kwa hivyo jinsi unavyoongezea watu maishani mwako ndivyo unavyoendelea kupanuka.
Whatever God has deposited in the lives of those people will become yours.
Chochote ambacho Mungu amekiweka ndani ya hao watu basi kinakuwa chako.
Now in the book of James chapter 2,
Katika Yakobo 2,
that is in the New Testament,
katika Agano Jipya,
and then verse 20. James chapter 2 verse 20 reads like this.
Yakobo 2 mstari wa 20.
But wilt thou know, O vain man, that faith without works is dead?
Tasoma kwa Kiswahili. Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai.
So if we are going to exercise our faith,
Kwa hivyo kama tutafanyisha kazi imani yetu,
because faith is believing God will do what he has said.
kwa maana imani ni kuamini ya kwamba Mungu atatenda kile amesema.
Now God says he wants to increase us.
Sasa Mungu amesema ya kwamba anapenda kutupanua.
He says we have to connect with other people for our increase.
Anasema ya kwamba lazima tujiunganishe na watu wengine kwa ajili ya kupanuliwa kwetu.
Now to act on that, it will prove that you have faith in God.
Na kutendesha kazi hilo kunadhihirisha ya kwamba uko na imani ndani ya Mungu.
So when you don't act on your faith, your faith is dead.
Kwa hivyo usipofanyisha imani yako kazi, basi imani yako imekufa.
So God would like to increase us spiritually, financially, materially, and otherwise.
Kwa hivyo Mungu angependa kutupanua kimaisha, katika hali ya kiroho, katika hali ya kifedha, katika hali zote.
And they will increase us through the people we connect to.
Na atatuzidisha, lakini jali kile utapata kutoka kwao.
Get from them. Say amen.
Sema amina.
In the First Corinthians
Katika Wakorintho wa kwanza, Korintho wa kwanza 3,
chapter 3, and then we read verse 21.
Korintho wa kwanza 3 mstari wa 21
3:21. It goes on like this.
inasomeka hivi:
Therefore, let no man glory in man, for all things are yours.
Basi mtu yeyote na asijisifie wanadamu, kwa maana vyote ni vyenu.
All things are yours.
Vitu vyote ni vyenu.
All things are ours.
Vitu vyote ni vyetu.
That's what the Bible is telling us.
Ndivyo Biblia inavyotuambia.
So whatever you have
Kwa hivyo chochote ulicho nacho ni cha mtu mwingine.
belongs to someone else. Because the Bible says all things are ours.
Maana Biblia inasema ya kwamba vitu vyote ni vyetu, kwa sababu ni vya Mungu.
Because they belong to God. I may not have it.
Ninaweza kuwa sinavyo, lakini kwa maana vitu vyote ni vyetu, ninapounganika na wewe, basi vitakuwa vyangu,
But because all things are yours, when I connect to you, then they will be mine. And this one will bring increase.
na ili litaleta kupanuliwa na kuongezeka.
So it's very bad for people to disconnect themselves from others.
Kwa hivyo ni jambo ambalo ni mbaya sana watu kutokujiunganisha na watu wengine.
You can suffer and stay poor because
Unaweza ukateseka na ukaishi ukiwa maskini kwa maana umejikatanisha, umekata uhusiano wako na watu wengine, na watu wengine.
of disconnecting yourself with other people. So when you believe and know all things are yours, you connect with other people.
Kwa hivyo unapoamini na kujua kwamba vitu vyote ni vyetu, unajiunganisha na watu wengine.
This will cause increase in your life,
Hili linaleta kuongezeka katika maisha yako.
will cause increase in your family,
Italeta kuongezeka katika familia yako, katika kanisa lako litapanuliwa, biashara yako itaongezeka.
your church will increase, your business will increase. In other words, all your life round will increase.
Kwa maneno mengine, msururu wa maisha yako utaongezeka, maana vitu vyote ni vyako na ni vya Mungu,
Because all things are yours and they belong to God. And the people you connect to are God's.
na watu wale unaojiunganisha na wao basi ni watu wa Mungu.
So God will cause those blessings to flow to you.
Kwa hivyo Mungu atasababisha hizo baraka zitiririke hadi kwako.
So my friends, today it's important to know that it's a desire and the plan of God to increase us in all areas of our lives.
Kwa hivyo rafiki zangu, siku ya leo ni vizuri kuelewa ya kwamba ni tamanio la Mungu kutupanua katika maeneo yote ya maisha yetu,
But we have our responsibility
lakini tuko na jukumu letu
of connecting ourselves with other people.
kujiunganisha na watu wengine.
We have our responsibility of forbearing the weaknesses and the problems of other people
Tuko na jukumu la kuvumilia shida na maudhaifu ya watu wengine
and fix our eyes on what we get from them.
na kukazia macho yetu katika kile tunachopata kutoka kwao.
So we thank God for that word.
Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa hilo neno.
It's my desire that I pray with you
Ni tamanio langu kuomba pamoja nawe
and ask God to open your eyes that you may see the need of increase in your life.
na nimuulize Mungu afungue macho yako ili uone umuhimu wa kupanuliwa.
So wherever you are, can you close your eyes and we pray together?
Kwa hivyo popote ulipo, funga macho yako ili tukaweze kuomba.
Father, we thank you for the word we have heard.
Baba, tunakushukuru kwa neno ambalo tumelisikia.
We have known it's your desire and your will to increase us.
Tumejua ya kwamba ni mapenzi yako na ni tamanio lako kutupanua.
I pray that to whomsoever has heard his word,
Ninaomba ya kwamba yeyote ambaye amesikia neno hili
that will give him or her grace to connect with the people,
utampa neema ya kuunganika na watu
through which, my God, their lives can increase.
ambao kupitia kwao maisha yake yatapanuka.
Receive all the glory and the honor.
Pokea utukufu wote na heshima.
In the holy name of Jesus, we do pray and believe.
Jina takatifu la Yesu tunaomba na kuamini.
May God bless you abundantly
Mungu akubariki zaidi.
as we meet on next Wednesday
Tutakapokutana Jumatano ijayo,
and continue with our Bible study.
tuendelee na mafundisho yetu ya Biblia.
We're going to give our offerings.
Tutatoa dhabihu zetu.
There is a number on the screen.
Kuna namba katika kioo chako ama runinga yako.
You can use that number
Unaweza ukatumia nambari hiyo
to give your offering.
ili utoe dhabihu yako na sadaka yako.
There is an M-Pesa number.
Kuna nambari ya M-Pesa
You can also use it.
Ukaitumia
and you'll be blessed.
Na utabarikiwa.
God bless you.
Mungu na.